Ambako Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itahakikisha inapeleka huduma zote muhimu kwa wananchi waliokumbwa na athari za mvua za masika katika baadhi ya maeneo ya kisiwa cha Unguja.
Rais Dr. Shein ametoa kauli hiyo mjini Unguja baada ya kutembelea makazi ya wananchi waliokumbwa na athari za mvua za masika zinazoendelea kunyesha visiwani humo, ambao kwa sasa wamehifadhiwa kwa muda katika shule ya sekondari Mwanakwerekwe. Taarifa zaidi anasimulia mwandishi wetu Kuruthum Mwali kutoka Zanzibar.
Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein hii leo wamefanya ziara fupi ya kuwatembelea wananchi walioathirika na mvua za masika hivi karibuni. Watu hawa ambao wapatao 420 wamehifadhiwa hapa katika shule ya sekondari ya Kwerekwe C, wakiwemo wanawake, wanaume, watoto na wazee, ambao wengi wao wametoka katika shehia ya Welezo, Kwahani na Nyerere. Akizungumza na wananchi hao, Dr. Shein amesema serikali yake itaendelea kuhakikisha wananchi hao wanapatiwa msaada mbalimbali ya kibinadamu, huku wakiendelea kupanga mikakati mipya ya kukabiliana na watu wanaoendelea kuvunja sheria za mipango miji ambazo zimechangia kwa kiasi fulani kusababisha mafuriko hayo.
Hatuna uwezo wa kutengeneza nyumba zetu ziwe bora zaidi, hatuna uwezo wa kufanya zaidi ya hayo tunayofanya. Katika kuyapokea hayo tunafanyeni kama ni hatua za mwanzo, lakini serikali inazingatia nini tufanye katika maeneo yenu yaliyoathirika nyumba zenu. Tukipata hela nzuri tutakuelezeni baadaye. Je, tutakutengeneza pengine tukupeni? Je, tunafanya nini katika kuhakikisha kwamba haya yanatokea hayatokei kila mara, tuondosheni katika majumba yetu.
Wakati huo huo, Dr. Shein aliweza pia kutembelea kambi ya wagonjwa wa kipindupindu iliyopo Chumbuni mjini Unguja, ambapo alipatiwa maelezo mafupi kutoka kwa uongozi wa Wizara ya Afya Zanzibar. Akizungumza na uongozi huo, Dr. Shein ametoa tahadhari kwa wananchi wote kujiepusha kutotumia maji yasiyo salama na kuhakikisha wanatumia maji safi na salama na kuhakikisha usafi wa mazingira unazingatiwa.
Tutumie busara sana, lazima tuwe makini katika kujitunza sisi wenyewe na watoto wetu, na afya zetu tuzingatie. Madaktari wanapotuambia tuchemshe maji, tuchemshe. Chakula kipikwe kiwe nadhifu, kipikwe. Biashara zilizotangazwa ziuzwe zisiuzwe, wasifanye watu kaidi kabisa, hali inaweza kuwa mbaya zaidi.
Mpaka sasa kuna wagonjwa wapatao 1788 wakiwemo 684 ambao hali zao sio nzuri na tayari wagonjwa 40 wameshafariki dunia. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Mwali wa TBC.